Mkuu wa wilaya ya Pangani mkoani Tanga, Zainabu Abdallah, kwa kushirikiana na Chuo cha Taifa cha Utalii Tanzania wameandaa mafunzo maalum ya muda mfupi kwa vijana wa Pangani, lengo likiwa ni kuandaa vijana hao waweze kukidhi ushindani kwenye soko la ajira, hususan wakati huu ambapo utalii umezidi kukua kwa kasi nchini Tanzania na ikizingatiwa kwamba Pangani ni mji wa kitalii. DC Zainabu amesema mafunzo hayo yatawasaidia vijana wa Pangani kutambua fursa zilizopo katika sekta ya utalii na kuwa tayari kwa uwekezaji mkubwa wa ujenzi wa hoteli kubwa za kisasa kwenye fukwe za Pangani. Mafunzo hayo yameanza na vijana 50 ambapo vijana 20 watakaofanya vizuri kwenye mafunzo hayo watapatiwa Samia Tourism Scholarship ili waweze kusoma mafunzo ya muda mrefu kwenye Chuo cha Taifa cha Utalii. Mimi ni Bakari Chijumba.
Wakati wanaacha utalii mwingi. Sisi Pangani tuna mbuga pekee Afrika Mashariki iliyopakana na bahari, mbuga ya Saadani. Kwa nini mtu anapokuwa Zanzibar tusimshawishi akaja kwanza Pangani, akatembelea kwanza mbuga yetu ambayo kule Zanzibar mbuga hakuna, akamaliza akafanya utalii wa bahari, akatembelea kwenye mahoteli yetu na majengo ya kihistoria, akatoka hapa akaenda kisiwa cha Maziwe, akamaliza akaenda Kilimanjaro, Arusha, Ngorongoro, Manyara. Sisi kama viongozi wa serikali jukumu letu kufungua njia, ndio tunafungua hivyo. Lakini pia tuna neema ya viwanja vidogo vya ndege. Sisi hapa tuna kiwanja kidogo cha ndege Saadani, tuna kiwanja kidogo cha ndege hapa Kikokwe na wenzetu wa Amboni. Tuna almost viwanja vitatu vidogo vya ndege ambazo ndege zinatua hapa za watalii kuja Pangani. Lakini boti pia kuna gati Saadani, na sasa hivi kuna boti ambayo inatoa huduma kutoka Saadani kwenda Zanzibar. Vijana wenzangu, kupitia sekta ya utalii serikali inaingiza fedha za kigeni kwa asilimia 25. Fedha za kigeni nchini hapa asilimia 25 zinatoka kwenye sekta ya utalii. Sekta nyingine zote zinagawana asilimia zilizobaki. Lakini sekta ya utalii inachangia asilimia 25 ya pato la 21 ya pato la taifa. Sekta ya utalii inachangia asilimia 21 ya pato la taifa. Hii sekta ni sekta ya kimkakati. Kama vijana wa Pangani tutaitumia sekta hii vizuri, sisi tuna uwezo wa kujineemesha sisi kifamilia, lakini tunaweza kulineemesha taifa. Sisi jukumu letu kama viongozi ni kuwashawishi wawekezaji kuja kuwekeza mahoteli makubwa Pangani. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha waliopo wanatoa vipaumbele kwa vijana wa Pangani. Changamoto kubwa iliyokuwepo ilikuwa ni kwamba sifa za kitaaluma inaonekana vijana wetu hawana. Sisi tumesema kama wilaya tumeweka mkakati kwa kushirikiana na Chuo cha Taifa cha Utalii, vijana 20 watakaotoka kwenye mafunzo haya, watakaofanya vizuri zaidi kwenye mafunzo haya watapatiwa Samia Tourism Scholarships. Na mkakati wetu tunataka kila mwaka tupeleke vijana Chuo cha Taifa cha Utalii wakasome mafunzo ya muda mrefu. Na ndio maana tumesema watakaopata mafunzo haya minimum qualification wawe ni kidato cha 4. Kwa sababu tunataka watu ambao wakimaliza mafunzo haya wataenda wapi? Chuo, kwenda kusoma. Na nyinyi mna bahati sana. Naombeni muitumie hii bahati. Mpo hapa kwenye mafunzo ya muda mfupi. Hapa tunawachuja na viongozi wetu wakufunzi wanawachuja. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi mafunzo haya batch number 1 kwa wilaya Pangani nimeyafungua rasmi. Asante.